E bana, wambea wanakuambia ni heri ukakosa hela ya chai asubuhi, lakini si hela ya bando. E bana, umbea ni wa moto sana huu, umepostiwa muda si mrefu na Juma Lokole, na kidizani kama hii imeendelea kuweka wazi ile bifu ambalo wanalo baina yake na mtangazaji mwenzake wa pale Wasafi. Hapa namzungumzia Diva the Boss. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole ameposti screenshot ya chati zinazoonyesha Diva the Boss akiwa na chati na mtu mwingine ambaye hapa hatujamfahamu, jina lake limefichwa. Chati hiyo inasema toka asubuhi watu wa cyber tayari washafanya kazi ya kuwasaka. I'll make sure mnaingia ndani, polisi iko kazini. Akaendelea, I don't give a dash about Mange, nitadili nyie mwanzo mwisho. Anasema yeye hajali kuhusu Mange Kimambi, atadili na hao watu mwanzo mwisho. Alafu akaendelea na kwa kuandika nimemaliza. Alafu akaendelea, ushawahi jiuliza why Juma Lokole haniposti tena kama zamani? Hasa subiria wewe na huyo mwenzio muone nguvu yangu na michongo yenu. So hapa kwa haraka haraka inaonyesha Diva the Boss ana chat na mtu ambaye kidizani kama alimkataza kumposti au kumuongelea kwenye mitandao ya kijamii kwa ubaya ama kwa uzuri, na anajaribu kumwambia yeye hajali kuhusu Mange Kimambi wala nani. Lakini pia huyu mtu ambaye anachat naye anamwambia ushawahi kujiuliza kwa nini Juma Lokole haniposti? Sasa wakaendelea kwa kuchati, huyu mtu akamjibu tena, nikwambie kitu my sister, usipende kuwa mbabaifu, hasa mtu anapokuamini na wewe rudisha uaminifu wako. Sasa kidesign kama inaonyesha hapa kuna kitu labda walikopeshana pesa, so kama Diva the Boss hajalipa anakuwa mbabaifu kwa jinsi ambavyo inaonekana. Diva the Boss akaendelea na kuandika, nishajua before hujasema, ndio maana namba zenu wote ziko polisi, na ninakwambia tu ili unapowekwa lock up ujue nina voice note zako zote na zake toka asubuhi. Haya mtayasema polisi. So hii ina maana hapa Diva the Boss anachati na mtu ambaye wameshakorofishana, whether kuna kitu anadaiwa na anakataa kurudisha, kwa sababu huyu mtu ambaye anachati hapa ambaye ametoa message hii anasema tena nikwambie kitu my sister, usipende kuwa mbabaifu, hasa mtu anapokuamini na wewe rudisha uaminifu. So kidizani kama huyu mtu alimwamini Diva the Boss, lakini Diva the Boss hajarudisha uaminifu na anataka kuwapeleka polisi. Na hapa kuna sehemu anasema mimi sijali kuhusu Mange Kimambi. Sasa huu ujumbe ameposti Juma Lokole huku akiwa ameusindikiza na ujumbe mrefu chini. Juma Lokole amesema hivi au ameandika hivi, tusome wote. Ameandika, wewe, kuna neno hapo kaandika, mwenye uso mkubwa kama kikaangio cha chapati, koma tena shika adabu yako nakwambia. Jifanye wewe chizi mwenzio mwenda wazimu kabisa. Nimekaa kimya naona unataka kunipanda kichwani sasa. Kumbe ndivyo unavyodanganya. Haya, umenifanya nini wewe? Akaandika neno hapo, mwenye sura nzito wewe, tumeshalishana block, kila mtu na njia zake. Sasa unajitapa sikupost kwa kipi ulichonifanya? Akauliza. Juma Lokole akaendelea kwa kuandika, usiwadanganye hao dash wenzako wenye kwenye grupu kuwa ulinikomesha ndio maana sikuposti. Sikuposti kwa sababu ulianza kuniblock na mimi nimekulima block kote. Kumbe unapenda nini na kuposti eh? Juma akaendelea kwa kuandika, dada samahani sana, fanya maisha yako please, sitaki shobo za kutajwa tajwa huko. Nyie msidanganywe naye, hajanifanya chochote na hawezi kunifanya lolote. Juma akasonya hapo. Please sitaki unitaje kwenye mambo yako. Mbona mimi sikuongelei? Juma akauliza. Alafu akamalizia kwa kuandika dash maji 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 wewe, alafu akasonya. Huo ndio ujumbe ambao Juma ameandika. Hii inaonyesha kuwa walishalimana mablock zamani sana kati ya Diva the Boss na Juma Lokole. I don't know kuna nini ambacho kinaendelea baina yao, ila Juma Lokole anasema kidesign kama Diva the Boss. Niliwahi kumsikia Diva the Boss anasema, Amini Juma Lokole anasema Diva the Boss ni mtu fulani mieyusho sana, lakini pia hata ukisoma kwenye hii chati huyu mtu anamwambia Diva the Boss, tena nikwambie my sister, usipende kuwa mbabaifu. So you can imagine hapo kuna ubabaifu unaendelea between these two people, na ndio maana kuna hii sintofahamu ambayo inaendelea. So hapa Diva the Boss anasema ameshapeleka majina yao polisi, so anytime from now ina maana wataitwa, na hajali kuhusu Mange Kimambi. Imagine Mange Kimambi yupo Marekani, Diva the Boss anaweza kumfanya nini? Sababu kati ya watu ambao kama wangekuwa Tanzania wangekuwa wameshakamatwa zamani, basi angekuwa ni Mange Kimambi, kwa sababu dada huyu amewasema wengi.
Watu ambao wengine huwezi kuwadhania, lakini Mange Kimambi amewasema. Sidhani kama Diva the Boss anaweza kumfanya chochote Mange Kimambi, lakini kwa Juma Lokole maybe anaweza akafanya chochote kwa sababu wote tuko Tanzania. Kwa hiyo akienda polisi anaweza Juma Lokole akapigwa simu na akafatwa. Wewe unadhani ni nini ambacho kinaendelea? Unadhani nani mtata kati ya Diva the Boss na Juma Lokole kwa hii conversation ambayo imetumwa hapa kupitia kwenye post ya Juma Lokole? Diva the Boss ndo mtata, lakini ila Juma Lokole naye kaambia uso kama kikangio cha chapati. Mwe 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 mwe. Okay, bana, hii ni PMTV. Kitu ambacho unataka kufanya ni kusubscribe hapo chini na kutufollow kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Mimi naitwa nicktozy. Until next time. Bye bye.